Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane ishara ya kusalimiana. Ni Jumapili njema, tumepata kibali machoni pa Mungu. Tumeungana tena kumwabudu yeye aliyetuweka mpaka siku ya leo. Hakika ni furaha kubwa na heshima mbele za Mungu. Kuna wageni wetu kutoka Green Acres, ningeomba wakaribishwe ndani wakati wao kabisa huu, wakati tunaendelea na wageni wengine waliotufikia siku ya leo. Siku hii ni nzuri sana, tumetembelewa na wageni wengi. Baada ya mtu ni mgeni, baada ya mwenyeji ni mgeni. Makofi kwa kanisa jamani. Nimetembelewa mpaka na mdogo wangu Alice kutoka Arusha. Wageni wote simama ulipo, tutakupa maiki utusalimie, utuambie ulikotoka mpaka kufika mahali hapa, umeokoka, hujaokoka. Mahali hapa ni sahihi kabisa, unapokea wokovu. Karibu ima kwa maiki, wageni wetu watusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alice Ferdinand. Nimeokoka, nampenda Yesu. Niko na nyie leo kujumuika nanyi kwa ajili ya ibada.
Amen. Karibu sana mgeni wetu Alice. Mgeni mwingine popote ulipo, wakati wageni wetu wa Green Acres fikeni huku mbele kabisa. Karibuni, kuna viti vyenu huku mbele. Mgeni mwingine popote ulipo, bila kusahau wale wenyeji wageni. Ima, uwafahamu, wapatie maiki watusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Janet Mgaya, nawapenda.
Amen. Karibu sana. Karibuni sana wageni wetu. Haya. Basi kama ndio wageni waliotembelea kwa siku ya leo, nirudishe maiki huku mbele kwa uongozi wa Green Acres watusalimie. Wameambatana na timu mbalimbali, watafika mbele kujitambulisha na kuzungumza machache kwa ajili ya Green Acres na kwa ajili ya Jerusalem. Karibuni sana.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa afya leo. Namuomba aendelee kutupa afya, atusamee madhambi yetu, siku ya kiyama tuingie peponi. Nashukuru mzee wa kanisa Jerusalem, mama na kaka yangu, yani tunashirikiana pamoja kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Yani nafurahi sana ukiwa nimefika kwenye hii kanisa. Yani nasema ukiwa nimefika hapa najisikia niko nyumbani. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Hapa mimi naitwa Swalehe Ayub Mwemeke, mwalimu mkuu wa Green Acres upande wa primary. Nimekuja na mkuu wa sekondari, boss sekondari, ndio wasalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi sana kuungana nanyi katika kanisa la Jerusalem.
Amen.
Natamani siku nyingine hata baada ya hii niweze kuwa nakuja kwa ajili ya kuungana nanyi.
Amen. Makofi kwa bosi wa Green Acres. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Luciana Adrian Kweyunga, ni mkuu wa shule Green Acres Secondary School. Nimeshiriki pamoja nanyi. Asanteni sana. Sipendi kuchukua muda mrefu sana, naomba nimkaribishe afisa masoko wetu pia ambaye nimeongozana naye ili aweze kuja hapa aweze pia kujitambulisha. Karibu sana.
Amen. Karibu afisa masoko.
Kwa machache ya salamu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha hii jamani, sicheki, ni furaha hii. Mimi nikifika Jerusalem hapa nahisi amani na faraja sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mr. Kabea, ni mtaaluma lakini pia ni afisa masoko katika shule ya Green Acres.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wana amani siku ya leo? Wangapi wana furaha? Basi mchapie Yesu makofi ya shangwe kama una furaha ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo. Imekuwa ni siku ya kipekee, imekuwa ni siku ya baraka. Tumewaona wageni wengi wamezungumza vitu mbalimbali ambavyo vinatujenga sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wakati huu niwakaribishe wenye shuhuda mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho Mungu amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nimkaribishe Benja aweze kutupa ushuhuda wake ambao utatuimarisha. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wana amani siku ya leo?
Yeah, amen.
Basi na mimi kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amezidi kuwa mwema, amezidi kuwa mlinzi.
Ndio.
Kutokana pia na shughuli zetu tumekuwa ni watu wa kusafiri mara kwa mara, I mean kama kupanda bodaboda, daladala na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa ninachopenda kumshuhudia Mungu na kanisa kwa ujumla ni kwamba katikati ya hii wiki nikiwa katika ratiba tu za kazi, kuna siku ilikuwa tumetoka na bodaboda kwa ajili ya kwenda kuchukua material fulani hapo Tegeta.
Ndio. Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu alituokoa kutoka kwenye ajali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwamba tukupata ajali, yani tulipata, ila alitusalimisha. Kwa sababu tulikuwa kwenye mwendo alafu tunaelekea hivi Tegeta.
Amen. Ndio.
Sasa ambacho kilitokea, kuna ule mtindo tu hizi bodaboda unakuta zinavuka tu barabara sehemu ambayo si sehemu ya kuvukia barabara. Hamna zebra wala hamna sehemu ya kukatisha chombo chochote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kilichotokea, yule mtu alivuka kwa ghafla sana, kwa sababu si anavuka ghafla ili akiamini atuwahi kabla hatujapita.
Amen.
Sasa kile kitendo cha kutaka kuvuka, aisee, yule mtu tulikutana naye uso kwa uso.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa kile kishindo ambacho kilitokea, yani sio kwamba ni akili zetu, ni Mungu tu ametusalimisha.
Amen.
Mimi ambacho nilijikuta tu ni kwamba sijui ile akili na ule uharaka ulitoka wapi, lakini nilimkwepa tu mtu kichwa, tusigongane kichwa. Kwa sababu kama tungegongana maana yake sasa ndo ningeumia sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimkwepa lakini nilitoka salama. Jamangu tu akaniuliza, vipi umeumia? Nikamwambia hapana, sijaumia.
Ndio.
Wote tukawa tumetoka salama kwa neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine pia, kuna siku tu nilikuwa nimeamka na uchovu kwa ratiba zilizokuwa jana yake, kuchelewa kulala na nini, lakini katika ile tunasema wengi la usingizi. Haleluya.
Amen.
Sasa pale kuna kuwaga na ile umeme wa fence ule kama huu hapa ambao unaonekana juu ya fence hapo. Sasa ule waga unazimwaga na ufunguo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika ile kwenda na usingizi wangu, ule ufunguo kuna sehemu ina chuma na kuna sehemu ina plastiki ambayo
Ehe.
wakati nipo na usingizi nikajikuta tu nimeenda nikagusa na ile sehemu ambayo ina kale kachuma kameingia mle ndani. Haleluya.
Amen.
Kwa ile shot ambayo ilitokea kwa ile shot ambayo ilitokea, nikasema sasa sijui ndo nimetolewa uvivu kwamba ili siku hiyo nayo niwe active au ilikuwa vipi, lakini ile shot ambayo ilitokea pia ni Mungu tu kanisalimisha, kwa sababu ile kitu ya nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mimi narudisha sifa na utukufu kwa Mungu kwa sababu ni Mungu ndio ametusalimisha.
Amen.
Haleluya.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amina.
Amen. Ubarikiwe sana kwa ushuhuda. Usisinzie sinzie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu Mama Bella kwa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kama una amani tupungiane namna hii.
Amen. Amen.
Wangapi wana furaha?
Amen.
Wangapi wana mwana ndani yao?
Amen.
Aliye na mwana?
Akose ushuhuda.
Aha, basi mimi nina mwana, kwa hiyo leo sijakosa ushuhuda.
Amen.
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 Namshukuru Mungu sana. Ilikuwa ni wiki iliyopita tulifanya maombi kanisani hapa kwa ajili ya safari yetu.
Ndiyo.
Tulielekea Arusha pamoja na familia na watoto wote.
Amen.
Lakini kwa neema ya Mungu tulifika salama na tukaweza kurudi salama.
Amen.
Kiukweli sijasafiri muda mrefu sana, kama miaka miwili sio au mitatu. Kwa hiyo yani nikitafakari safari ya kwenda mpaka Arusha, yani mpaka nyama zilikuwa zinacheza. Alafu naondoka na watoto wote, nikasema e Mungu, tutafika salama kweli? Yani hata wakati wa kurudi, yani mpaka mwili wote unatetemeka, lakini mpaka nikampigia mume wangu nikamwambia hebu niombee tu kwanza, maana hata sielewi, naona kama mambo yatakuwa ni magumu.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu tulifika salama kabisa.
Amen.
Lakini jambo la pili la kumshukuru Mungu, pale nyumbani tumepata wajukuu, tulipata wajukuu 14.
Amen. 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 Amen.
Nilijua Benja atasema hiyo, maana yeye alikuwa ni mlezi mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bahati mbaya 6 walitoka wakiwa sio salama, lakini 8 wako hai, wako na nguvu zao, wako vizuri.
Amen. Amen.
Kwa kweli tuzidi kuwaombea waendelee kupata afya, na kama ukipata nafasi karibu nyumbani wasalimie.
Amen.
Ni watoto wazuri kwa kweli, wanapendeza.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yao. Mungu awabariki.
Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana baraka. Wajukuu 14 ni wengi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu nisipoteze muda, nimkaribishe mama mchungaji. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Aha, kumbe nilikuwa na Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Asubuhi tulitangulia kuongea kidogo na wamama. Naomba muda huu mnapozungumza, tafadhali kila mama awe makini na mtoto, naomba wasivukevuke kidogo. Namshukuru Mungu, tulizungumza kidogo na wamama ya kwamba sisi kina mama, Mithali 14 mstari wa kwanza inazungumzia mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake, lakini mpumbavu anabomoa kwa mikono yake. Tukaongea kidogo, tukaona kwamba mjenzi huyu wa nyumba labda ni kutengeneza nyumba, yuko na mume wake au nini. Tukasema hapana, lakini mama ni kama mchungaji. Mama ni mtu anayetegemewa na kila kitu. Si unamuona Benja, meneja Benja amesimama, amesahau hata kuelezea wale wajukuu, lakini mama alikosimama alikumbuka, maana wako moyoni. Naona tofauti eh? Kwa hivyo tukasema kwamba tunakusudia kama Jerusalem kuleta mabadiliko na kumsaidia pia mama yetu Mheshimiwa Rais Samia katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Na ninaomba niseme hivi, Mungu awabariki sana wamama wa Jerusalem. Tumekuwa kwenye vituo mbalimbali, mpaka ukipita hii njia ya kuelekea Mataa unapandisha hivi kuelekea Madale, meza za wakina mama wa Jerusalem ziko nyingi sana. Ina maana kwamba mama ni mchungaji pale alipo. Mama anahitaji kuombewa na kutiwa moyo, kwa sababu wale watoto kadiri unavyowalelea ndivyo watakavyokuwa watu wa thamani baadaye. Na kwa ujasiri mkubwa niliwapa mfano wangu mimi mwenyewe ya kwamba wote wa Jerusalem nafahamu familia ya mchungaji. Jamani, si kweli eh? Kuna mmoja asiye na utumishi ndani mwake? Kwa hivyo jinsi unavyomlelea ndivyo anavyokuwa. Tukaona kwamba kuna sababu kubwa ya kuendelea kuomba na kuendelea kufanya jitihada zote za kuhakikisha tunafanya kazi kwa mikono yetu na kuweza kuiwezesha familia kama uongozi wa Green Acres tuliowapata hapa, pale tutakapo ama eneo lingine tutakapowaweka watoto wetu, watakuwa ni watoto wanaoelimishwa na kusaidiwa. Hatimaye baadaye tutapata jopo la watoto ambao sio vibaka wa mtaani, sio panyarodi. Watoto watatengenezeka. Mheshimiwa Rais Samia alikuwa mtoto kama watoto wetu tulionao, lakini wazazi wake walimjenga, walimtengeneza. Hatimaye leo ndiye anayeshikilia usukani wa nchi nzima.
Na anafanya kazi kweli, si ndio jamani, eh? Kwa hivyo niombe kwamba kama kiongozi katika kanisa la Jerusalem na kama pia mchungaji na kama mzazi, naomba niwaombe rasmi kwamba wamama tujitahidi, tupambane na tuhakikishe umaskini unaotunyemelea, matatizo yanayotunyemelea, tukataane nayo, tupambane na tujitahidi kazi tunazifanya. Ninajua njia za Mungu hazichunguziki. Nilikuwa nikiwaza sana, nikasema kwamba kwa kweli nitashirikiana kuongea pamoja na watumishi wa Mungu pamoja na viongozi wangu mbalimbali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba mwanamke huyu, kama nilivyoshuhudia kidogo kwenye kikao cha kamati ya amani maridhiano, watumishi wa Mungu wa madhehebu yote ambao tuliamua kukutana na kutafuta ni namna gani tunavyoendesha gurudumu hili la kusaidia kujenga taifa la Tanzania, kuwasaidia wale wasiojiweza, kusaidia wamama, watoto waweze kufikia eneo la matumaini. Na kitu hiki kinachoitwa kuachana. Hebu sema kuachana. Hebu sema kuachana mume na mke, Mungu hapendi. Kinachotusababisha sana kuachana na kuvunja ile ndoa ni shida, ni tabu, upungufu. Lakini sisi kama Jerusalem tunakataa, tunasema hivi, hakuna kuachana, ni mshikamano mbele kwa mbele mpaka kieleweke. Kwa hivyo ninapenda kuwatia moyo kwamba tusivunjike moyo, lakini tupambane na makusudi makubwa ambayo nimefikiri kwamba lazima tutakuwa nayo, tuhakikishe tumemwezesha mwanamke huyu na mtoto huyu kuweza kusoma na kufikia katika ndoto zake. Kila mtu anapoomba na tunapokuwa kwenye makundi yetu mbalimbali, naomba tuliweke sana mbele za Mungu. Mwanamke huyu akiwa na nyumba ambayo ni ya kwake, sio ya kukodisha, ana chumba chake na mume wake, na kama hana mume ana cha kwake mwenyewe, yuko na Yesu wake ndani. Alafu ana chumba kimoja cha watoto wa kiume, ana chumba kimoja cha watoto wa kike, ana mahali anapokaa na yeye ametoka kuhemea huko na huko, akakaa sebleni, hata kama kiti kizuri hakipo, lakini amekaa sebleni. Ninaamini kwamba akili zake zitatulia na wale watoto watakaokuwa anawaongoza, kwa sababu mwanamke ni mchungaji. Kama jinsi nilivyo mchungaji kwako kila siku na kuangalia, na wewe ni mchungaji. Akili zitatulia na utapambana kwenda huko na huko, na mambo mengi yatakuwa yameboreka, na lile taifa ulilo nalo pale ndani litakuwa ni taifa litakaloenda vizuri, na baadaye litakuwa na sifa nzuri, na watakuwa faida kubwa sana katika jamii yetu. Kwa hivyo ni waombe sisi kama wa kata ya Wazo, niseme Mungu hajatuleta Dar es Salaam kwa bahati mbaya. Ninakumbuka sana tuliokuwa tunafanya katika wilaya ya Longido kwa wamama ambao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, lakini napenda niseme hivi, kazi wamefanya, watoto wengi wamesoma. Hivi tunavyoongea wengi wako hapa UDC, wamefaulu vizuri sana na wanaendelea, na wengine ni madaktari, na wengine wako katika uongozi, na wengine, najua mwanamke ukisimama inawezekana. Sawa jamani, wababa mkitusaidia, ninajua inawezekana. Ukimsikia kiongozi ambaye ni kiongozi mzuri sana, ni mbunge wa wilaya ya Longido, anaitwa Ole Kiruswa. Amezaliwa na mwanamke wa Kimasai wa Engarenaibor, kijiji cha Ngoswa. Alilelewa katika mazingira magumu mno, lakini leo ni makamu waziri katika wizara ya madini. Jamani, inawezekana. Hii inawezekana. Napenda niwaombe kwamba wamama wote na wababa wote tupambane kuhakikisha kwamba tunalenga shabaha na Mungu naamini atatubariki. Na mbele yetu niseme tunalo kombe. Wengine wameniuliza kwamba ni nini.
Lakini naomba nije Green Acres kwamba kombe hili mwezi wa 12 tutasimamisha kombe. Hili kombe litahusiana na wanafunzi wote. Ni nani aliyechukua nafasi ya kwanza? Huyo tutamkabidhi kombe hadharani. Alafu nimejua jambo, hatutafanya tu hapa kanisani, kuna graduation pale. Tutakuja na kombe letu, tutafanya mbele. Wazazi wanakuwa karibu zaidi ya 800 na kitu watu wengi sana. Alafu ile heshima tutakayokupa nayo, na unajua tukikukabidhi kombe sio kombe tu, mkuu atakupa hapo kale kamasai vile kinachoonekana, na mimi nitatoka na mwingine atatoka, aise utatoka na mfuko umetuna. Kwa hiyo tunamhitaji yule kinara ambaye tukisimama hapa wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni ni kubwa, ni wilaya ambayo iko timamu. Kwa hivyo lazima jambo litokee. Na nikasema hivi, kwa upande wa wakina mama tuwawezeshe watoto wetu ili mtoto wako afikie kupata nini? Kombe. Lakini kwa siku ya leo kombe hili sio la wanafunzi. Kombe hili ni la watu wazima. Makundi yakiwa yamegawanyika mara mbili. Kundi la kwanza kina mama. Ni nani anayehudhuria mapema kabisa katika mafundisho? Jerusalem sio dini kama dini. Jerusalem ni eneo la kumbadilisha mtu kiakili, kimwili na kiroho. Fikra zako zikibadilika, wewe utaweza ukalijenga taifa la Tanzania. Sema amen. Kwa hiyo tunasaidiana katika kazi ya kujenga taifa letu. Hivyo naomba ujitahidi unapoamka, shika daftari lako, shika kalamu yako. Kwa hivyo mara tunapoanza ile saa 3:30 unalo daftari. Kwa hivyo tunaendelea na kitu kitatokea. Pia yule ambaye umehamasisha na baada ya kumhamasisha mwenzako ukamfikisha, tutaangalia hiyo ni ya pili. Alafu ya tatu, tuna sadaka ambayo ni ya kwenda kusaidia wahitaji kufanya mambo mbalimbali, ile tunaita injili tulioagizwa na Yesu. Wale watakaokuwa washindi kama ni wamama, basi kombe ni la kwao. Kwa hivyo tutaangalia Jumapili ijayo, kutokana na kwamba wababa wamesema Jumapili hii aise, tunaomba tupeleke Jumapili ijayo, na sisi tukasema sawa. Itakuwa ni uwanja wa kuchapa kazi, kupambana tuwezavyo, lakini Jumapili kama wamama ndio walioshinda, wababa watakuja kwa heshima zote na watachukua kombe na watatukabidhi wamama. Lakini kama wamama ndio walioshindwa, wababa ndio wameshinda, wamama na sisi tutakuja kwa heshima zote na unyenyekevu wote, tutachukua kombe na tutakabidhi nani? Wamama hataki kuitikia, lakini ndivyo ilivyo, ndio sheria. Bwana Yesu asifiwe. Nina heshima kubwa kuwakaribisha uongozi wote wa Green Acres, lakini kwa kumalizia hicho kipengele, naomba tena niwalete Green Acres hapa, hebu wasimame niseme neno moja. Tafadhali mama, naomba usipite karibu na hapo. Karibuni, hebu karibuni kidogo, dakika moja tu nimkusumbue mkuu pamoja na jopo lote. Naomba usikilize hili, ni la muhimu sana. Viongozi wengine wa Green Acres tafadhali, viongozi wengine naomba mlioko hapa, yupo mzee wa kanisa, karibu. Hii ndio Green Acres. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba niseme hivi, tunafanya kazi kwa namna gani? Mkuu ambaye amekuwa rafiki yetu, mtu wa karibu, hata muda wa saa 6 za usiku nampigia, kuna hili na hili, mkuu anapokea simu na anatatua matatizo. Yeye ni Muislamu, anaitwa nani?
Swaleh.
Asante sana. Lakini mimi ni mchungaji wa Kikristo. Tunafanya kazi pamoja ya kujenga taifa. Lakini tunapokuja kuangalia kwa mkuu wa shule, naye Roman Catholic, ni Mkristo. Lakini tunapokuja kwenye transportation,
Muislamu
yeye ni Muislamu. Tunafanya kazi pamoja. Lakini tunapokuja kwa mkuu Bwana Masoko, ni mtu ambaye amefanyika baraka kubwa sana katikati ya wanafunzi pale. Hebu atuambie yeye ni nani. Msiseme nafanya kampeni. Sifanyi kampeni, naelezea uhalisia.
Naitwa Mr. Muzakir Ramadhani Kabea, ni Muislamu.
Ni Muislamu. Lakini pia tunaowaona hapa ni viongozi wa kanisa la Jerusalem. Isipokuwa hatujasema kwamba hatuwezi kufanya Green Acres kwa kuwa ni Waislamu. Naomba nielezee hivi. Kama taifa la Tanzania, baba wa taifa alishatujengea msingi mzuri mno. Hatuna dini, sisi ni ndugu. Sawa jamani? Ukifika pale Green Acres hakuna ukabila, hakuna dini, wote ni kitu kimoja. Ninawashukuru kwa usumbufu, nendeni na Mungu awabariki. Asanteni sana. Kwa hiyo nikuombe hata wewe utakaye kuwa umenisikia kwenye mtandao huo, naomba elewa kwamba tuna nia ya kujenga, tuwaimarishe watoto na wafikie katika eneo zuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba niwaletee tangazo lingine zuri na jema sana katika wilaya yetu ya wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo. Siku ya jana kwa mara yangu ya kwanza nilifanikiwa kuingia kwenye kikao cha watumishi wa Mungu, mashehe, wachungaji, maaskofu, lakini na mimi Mungu akanipa neema ya kuwa pamoja nao. Lakini nishukuru Mungu sana kwamba tumekuwa na mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni, ni baba mmoja mzuri sana, ni shehe, lakini ninamkubali sana. Tuliendelea na kikao vizuri, lakini sikujua kilichotokea. Nilijikuta kwamba mimi nimechaguliwa kuwa mwenyekiti katika kamati inayohusiana na mambo ya mwanamke na mtoto. Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa sababu ndicho kilichoko moyoni mwangu. Na ninawaahidi kama wamama pamoja na watoto, jinsi ambavyo tunapambana usiku na mchana. Ndani ya ile kamati nilizungumza kidogo na nilizungumzia habari ya kijana wetu ambaye yuko hapa. Hebu njoo nani kijana wangu mara moja, ambaye alisoma mpaka alipofikia form 2 alikuwa bubu, akashindwa kuendelea na masomo yake. Lakini siku ya leo hebu tumuone kwa dakika 5 yule bubu, lakini ameletwa katika kanisa la Jerusalem. Leo ni bubu ama sio bubu?
Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kuimba katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu, katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu, katika nyumba ya Bwana kuna nguvu ya ajabu. Yehova, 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 mwenye uweza, Yehova, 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 mwenye uweza, Bwana Bwana wa mabwana ye, Bwana Bwana wa mabwana ye. Oh, nitakuwa wako, sitatoka kwako, nitakaa nyumbani mwako siku zote za maisha yangu, siku zote, siku zote, siku zote za maisha yangu.
Asante sana. Naomba familia ya tayari maokoto yanaanza. Mungu akubariki sana. Naomba familia hii wanyanyuke kidogo. Hebu wanyanyuke pale walipo, familia ya Jose. Hebu karibu dakika 2 hapa, karibu dakika 2, dakika 2 tu. Unajua mchungaji Asnat ama Askofu Asnat anaweza akasema uongo, lakini naomba uthibitisho nisiwe mwongo. Lakini naomba kama kiongozi wa familia, hebu azungumze kwamba ilikuwa ni kweli si kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Geoffrey Festo. Mimi ndo kaka yake na Jose. Jose amepata matatizo makubwa sana, lakini tunamshukuru Mungu kanisa hili limeweza kumfungua. Sasa hivi Jose ana nafuu, anaendelea vizuri. Tunatarajia mwakani ataendelea na masomo tena. Amina.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba ni kweli.
Ni kweli.
Eti dada baba unathibitisha alikuwa na matatizo?
Ni kweli alikuwa na matatizo, tulikuwa tunaamka mpaka saa 8 za usiku naenda kumtafuta.
Asante. Eti dada, unathibitisha alikuwa na matatizo?
Ni kweli kabisa. Yaani kwa kweli Jose ametutesa. Tulikuwa tunaenda saa 8, saa 7 kumtafuta Joseph.
Asante, imethibitika. Lakini niombe kwamba leo Green Acres, hata kama muda wa kula utapita, leo amuondoki haraka. Aya, asanteni, naomba muondoke. Ninaamini kwamba familia pamoja, nashukuru kwamba yupo mkuu wa upande wa sekondari ya Green Acres. Ninaamini mimi ni mmoja katika ile familia ya kina Jose, na kila mara usiku mchana na kuwepo pale nyumbani, tunakuwepo na mchungaji, huduma mbalimbali, lakini tumekuwa kama familia, na baadaye tunaweza kuongea kidogo na tutaona Mungu atakavyomsaidia. Asanteni sana. Lakini niseme kwamba baada ya Mungu kunipa nafasi kama hiyo nilishangaa, lakini na mimi nikaahidi kwamba nitafanya kwa uaminifu. Sasa nitafanya kwa jinsi gani? Ninamshukuru Mungu kwamba maono ambayo nimekuwa nayo kabla ndio hayo hayo nitakayoendelea nayo. Sio kitu cha kuanza, ni kitu cha kuendeleza. Lakini kitu hicho cha kuendeleza, nitoe shukrani nyingi sana kwa ajili ya kiongozi mwenyekiti wetu wa wilaya, ya kwamba ni mtu aliyenionyesha matumaini makubwa. Na ninapenda nitangaze kwa ujasiri wote, wala si kwenye hofu yeyote, muda si mrefu, kwa kile ambacho tumeanza kutoka jana, na nimeanza utekelezaji kuanzia leo asubuhi, na kesho mapema sana nitakuwa kwenye wilaya pale kata, nikiwa pamoja na uongozi wa ustawi wa jamii kwa kuendeleza hiki ambacho nimekabidhiwa huo uongozi. Siku si nyingi tutakuwa na uongozi wa ngazi za juu hapa. Lakini kwa tarehe 19, tarehe 18, tarehe 18, 18 na tarehe 18 takuwa na nafasi nzuri ya kwenda na wamama 25 na tutakaa kidogo meza moja na mkuu wa nchi. Kwa hiyo niseme hizo ni habari njema. Lakini niombe kusema kwamba wamama tusivunjike moyo, tuendelee kufanya biashara kwa bidii zote, lakini tuendelee kuwa na hayo malengo yetu, na ninaamini tutafika salama. Katika hao watu nimekusudia kutafuta washauri watakaotusaidia, kwa sababu nahitaji msaada. Kuna eneo ambalo siwezi. Kuna eneo labda ikifika kwamba sasa tumeamua kumchangia Mama Jeni awe na nyumba, fundi anaweza akaniletea za kuletwa, na mimi nataka nifanye kitu chenye akili timamu. Lakini tuna mshauri mzuri ambaye amekuwa ni msaada mkubwa kabisa na kiongozi katika shule ya Green Acres, ambaye yeye anaweza akanyosha hiyo, hata kama fundi akituletea alichotuletea kitaeleweka. Naye si mwingine lakini ni katibu mkuu wa kanisa la Christian Generation. Naomba hebu msimuonye ne kidogo. Huyo atakuwa ni mshauri wetu wa karibu kutushauri na kutupa maelekezo ili tufanye safari ambayo inaenda vizuri. Tutakuwa na mshauri mwingine na kiongozi ndani ya hao watu 25 ambaye ni mkurugenzi wa Green Acres, Jacqueline. Wawakilishi wako ndio hao. Lakini tutakuwa na mshauri mkuu ambaye ni waziri wa Wizara ya Watoto pamoja na Wanawake. Ni nani jina lake? Gwajima. Na ninapozungumzia hivyo, muda si mrefu hao washauri wetu pamoja na jopo la viongozi wengine tutakuwa nao eneo kama hili, si siku nyingi, lakini leo sikupi tarehe, ila utajiandaa vizuri. Hilo nimemaliza. Sasa ni nafasi nyingine ya kumshukuru Mungu. Naomba chombo cha sadaka. Niombe tu kwamba wamama tuwe makini, tulinde kidogo watoto ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Naomba chombo cha sadaka. Wapendwa, naomba niwakaribishe vizuri na niwaombe wa Green Acres kwamba kwa leo, najua kuna wamama walikuwa wanasema labda leo tunawapa watoto muende nao. Jerusalem si mchezo, na Jerusalem tumewaamini.
Tuliwasomesha watoto wetu St. Dorcas toka yani kutoka nasari miaka 4 mpaka kumaliza la 7. Sijawahi kuona jiko na sijawahi kuona anapolala mwanangu. Lakini ukienda Green Acres utaona. Ukienda Green Acres ukiona kwamba darasa rangi haijakaa vizuri au kuna kitu hakijakaa sawa, kama siku moja nilipofika nikakuta jambo fulani sikulipenda, sikuchelewa. Mkuu, bwana kuna 1 2 3. Niliporudi tena, maana nina upelelezi wa viwango vya juu, mambo yalikuwa sawa.
Tunapenda ushuhuda kwa sababu hujenga. Usione kama ni bla bla za dini tu tunafanya hapa. Usione kama tunawakusanya watu kwa ajili tu ya kuchangisha sadaka. No. Usione tu tunawasumbua kuacha kazi zao, shughuli zao, kuja kukaa hapa kuchukua muda bure. Lakini Mungu anatenda katikati yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana tunawahamasisha waje ili wamuone Mungu kwenye maisha yao. Hakuna kitu kikubwa duniani kama ukitoka kwenye jaribu, utoke kwenye ugonjwa, utoke kwenye kifo, mauti ikikuacha. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana Mungu akamtoa Yesu kama sadaka afe ili sisi tusife. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu aliamua kabisa kwamba mwanae afe ili sisi tusife. Yeye apigwe ili mapigo ya magonjwa yatuache. Achome misumari ili misumari ya magonjwa yanayotupigwa, tunayopigwa na adui ichomolewe. Hata kama umepigwa mbavu yakajaa maji, hata kama umepigwa aina yeyote ya ugonjwa, iwe kansa, iwe sukari, iwe kipindupindu, iwe ukimwi, kwa Yesu magonjwa yote yanapona. Nisaidie kusema amen. Haleluya. Kuna mtoto mmoja alikuwa na magonjwa matano ndani yake kule Masaini na akafa. Mama yake akamnyoa. Saa ile anataka ampeleke kule Masaini akaliwe na afisi, maana kule Wamasai walikuwa hawajui kipindi mwaka 90 naanza injili kule. Mwaka 90 ilikuwa ni pori Longido kule. Kwa napenya kuwaokota Wamasai wamjue Yesu. Yule mama kaokoka, ni mjane, hana msaada yeyote. Mtoto kapigwa magonjwa tano, anasurua, ana kipindupindu. Na unajua Wamasai hawajui si hospitali, wanasema tu ni ugonjwa wa kuhara. Kwa bibi akahangaika naye pale, ampeleke hospitalini mpaka mtoto ka. Kwa Roho wa Mungu akaniambia toka nenda kwa mjane. Nikatoka tu na baisikeli nikaenda usiku. Nikamkuta ameshamnyoa, anampeleka kwenda kumtupa. Namuuliza, mama unaenda wapi? Ananiambia niache mchungaji, huyu mjukuu wangu kaniacha, ameshakufa, nampeleka kwenda kumtupa kule. Nikamwambia nimetumwa na Mungu kwa ajili ya waliokufa ili wafufuke. Mungu ni Mungu wa wajane. Nisaidie kusema amen. Nikamwambia mama, mrudishe hapa ndani nimwangalie uso wake kabla hujaenda kumtupa. Akaniambia si unaona hata unajua ile socks ya ndani, maana aliharisha kipindupindu. Si unajua kipindupindu unahara na kutapika. Kwa hiyo wakati anasema ile socks ikatoka. Kwa hiyo anamlaza hivi na muuliza, hii nyama inayoning'inia hapa ni ya nini? Ilikuwa ni huzuni yangu mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, huyu ni mjane, amepewa mjukuu ili amsaidie kwenda maji, amsaidie kupika, amsaidie kuni, ndio sasa amekufa. Yesu, nakuuliza swali, wewe ni mume wake na wewe ndio baba yake. Maana Yesu ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. Nisaidie kusema amen. Amen. Wewe ndio baba wa huyu mtoto, unamwangalia tupu aliwe na fisi. Sauti katoka akaniambia, mwambie huyo mtoto aamke. Nisaidie kusema amen. Nikamuuliza mama, huyu mtoto ulimpa jina gani? Akasema Ndiatia. Ndiatia manake ni mtoto anayeruka kuingia kwenye matokeo yake, kuingia kwenye baraka zake. Nikamwambia Ndiatia, ruka kutoka mautini ingia uzimani. Katoto kakainuka. Anatembea likitu lina anajiburuta hivi. Nikamwambia na hilo likitu lirudi ndani kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema amen. Amen. Sasa ni mama wa watoto watatu. Mpe Yesu makofi. Kipindupindu kikaondoka, kuhara kukaondoka, surua ikaondoka, homa ikaondoka, magonjwa yote tano yakamwacha. Hata kama wewe una magonjwa zaidi ya tano, yatakuacha kwa jina la Yesu. Na utapona na utamtukuza Mungu kwenye maisha yako. Piga kelele, sema amen. Kwa baada ya mtu huyu kujiungamanisha na hii madhabahu ya Yerusalemu, tukaomba pamoja, kweli Mungu amemtendea kama muujiza. Haleluya. Hebu simama mtu wa Mungu, tupe ka ushuhuda kidogo kifupi, tumtukuze Mungu.
Mimi naitwa Isaac Omari Mdakia.
Ni wajina wangu, mpe Yesu makofi. Ni wajina wangu, Mungu amemleta madhabahuni. Karibu sana.
Kweli namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya Jumapili.
Amina.
Ilikuwa ni Jumapili yangu ya kwanza kukanyaga mahali hapa.
Amen.
Kama ni kuabudu, tumeabudu sana.
Sana.
Tumeabudu kwenye makanisa makubwa ambayo mengine hatukupokea. Lakini tumekanyaga hapa Jumapili, Bwana amefanya.
Amen.
Haleluya.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya mtu wa Mungu.
Shetani alivyo hana heshima mbele za watu, akaanza kwenye pigo. Haleluya. Kuna ajali ilitokea Wame pale, ni mtoto wa shemeji yangu anakaa pale Himo Kilimanjaro. Alipata ajali ya fuso, wakaanguka wakafa watatu. Haleluya. Lakini nikasema kwamba namshukuru Mungu kwa sababu yametokea haya, najua mbele yapo mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Na yule bwana alikuwa anawasiliana naye kwa sababu alikuwa akitoka Kilimanjaro anakuja huko Dar es Salaam anarudi, alikuwa mfanyabiashara. Nikamwambia ndugu yangu, pamoja na kuzunguka, hebu tumtafute Mungu. Mimi nimeshaokoka tangia Jumapili, nimeshaokoka. Nimeenda kanisani kwa watu waliookoka, nimetubu dhambi zangu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kumbe naongea na mtu ambaye ana siku mbili mbele yake, kuna mauti inakuja.
Jamani.
Haleluya. Laiti kama angejua angetubu kabla hajasafiri.
Oh.
Lakini ni Mungu amemchukua. Lakini mimi nataka kusema kwamba wapendwa, kuokoka kuna faida.
Amen.
Wewe uliokoka usisinzie.
Usisinzie.
Mwambie Mungu, naomba ufanye yale uliyokusudia kufanya. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mdeni, nilikuwa namdai pesa miaka mingi.
Ndio.
Tangia mwaka 2015 wakati tulipokuwa Arusha pale Oljoro JKT. Haleluya. Yule bwana akawa ameajiriwa jeshini, sisi hatukupata ajira. Lakini ni mmoja ambaye alikuwa ni mwanamichezo, tulikuwa kwenye mchezo wa riadha. Tulikuwa pamoja na Simbu ambaye mnamsikia Simbu ni mwanariadha aliyekuwa naye mimi.
Simbu. Wangapi wanamfahamu Simbu, mkimbiaji mkubwa wa Manyara kule?
Haleluya. Mwanariadha yule nimefanya naye mafunzo mwaka 2012 kule Kigoma Bulombora JKT.
Mwanariadha.
Haleluya. Lakini baada ya maisha hayo tukaendelea maisha mengine. Lakini Mungu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Yule bwana ni miaka mingi tumepotezana, nimemtafuta hapatikani. Lakini baada ya kuja kuokoka hapa, Mungu alichonifanyia mimi sijui. Siwezi kuelewa. Nimetoka na mtumishi siku ya Ijumaa ya mkesha.
Tuambie.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, mkesha ni wa muhimu kwenu.
Amen. Mwambie jirani yako mkesha ni wa muhimu.
Nataka niwaambie watu wa Mungu.
Mwambie jirani yako tena mkesha ni wa muhimu.
Haleluya.
Kesha ni wa muhimu.
Amina.
Amen.
Tulikuwa wachache hapa kwenye mkesha. Lakini mama mchungaji alisema neno moja, akasoma Yeremia 33 mstari wa 3, akasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yule mtumishi aliyekuwepo siku ile akasema kwamba leo ni siku ya mkesha tofauti.
Ndio.
Mimi sikujua tofauti yake ni nini. Akasema mwimbaji atajulikana leo, mhubiri atajulikana leo. Basi kila mmoja tulisimama, mimi nikaimba, mwingine akahubiri, Mungu akafanya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na mimi nikajua kumbe naweza kuimba. Nikikaa vizuri naweza nikaimba.
Amen.
Haleluya.
Mpe Yesu makofi. Mwambie jirani yako hata wewe ukikaa vizuri unaweza kutumika.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo katika yote ambayo Mungu amefanya, ninamshukuru Mungu sana.
Amen.
Yule mdeni wangu nikaondoka na mtumishi aliyekuwa anahubiri siku ile pale. Simfahamu jina. Alikuwa na gari yake hapa nje akanipa lifti. Mimi nakaa pale, kuna sehemu inaitwa, kuna guest moja inaitwa si guest gani pale katikati bondeni pale, kuteremka bondeni. Kupanda kidogo mimi nashukia pale. Yeye anakaa matawi, mimi matawini, mimi sikamjui. Akapita na gari akanishusha, mimi nikaingia. Nilikuwa kwenye muda wa saa 7 na kitu pale. Baada ya kukaa kama dakika 5 bado najiandaa kwamba sasa nipumzike. Nikishangaa simu inapigwa.
Manane ya usiku inaenda sasa.
Saa 8 hiyo. Sasa hii namba mbona mpya ni nani? Akaniambia Bwana Isaac upo? Nikamwambia wewe nani? Akamwambia mimi ni Bendera wa Rai. Sasa Bendera wa Rai leo unafufuka, siku zote ulikuwa wapi? Tukaanza kucheka. Haleluya.
Amen.
Kaambia mimi ulikuwa unadai kiasi fulani, lakini mwisho wa mwezi huu nitakupa hela yako.
Pe Yesu makofi.
Haleluya.
Mwambie jirani yako mdeni wako atakulipa lazima. Wala usiogope wala usimlaani.
Haleluya.
Atakulipa tu. Hata kama kuanzia 15, kuanzia 2015, si unasema?
Bwana asifiwe. Ndio.
Mpaka leo ni miaka mingapi jamani?
Mingi.
Bado amebeba hela yako. Lakini kwa sababu ya mwanga imemulika popote alipo, tayari amepiga simu na hela yako atakulipa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nikajifunza kwamba kumbe kuna faida ya kuokoka.
Amen.
Unaweza ukawa unaishi kwenye dunia pasipo kujua kama Mungu yuko wapi.
Kweli kabisa.
Katika kuzunguka zunguka kote ukatembea kwenye makanisa makubwa, watu wengi tumesali sana pale wanaposema Kawe pale. Pale mimi pale Kawe nimeenda kwenye mikesha mingi na mambo mengi nimeona yakifanyika, lakini nilipokanyaga hapa nikaona nguvu zikaanza kutokea. Na jana nikawa natafakari kitu kimoja, hivi ule mkesha nilijifunza nini? Kwa nini Nilienda kwenye mkesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaanza kulia machozi, niko kazini. Askari mwenzangu akaniuliza swali, mbona kiongozi unalia nini? Nikamwambia mbona naona kama giza, kuna moshi, sielewi huu moshi umetoka wapi? Nani amechoma takataka maeneo haya? Wakaanza kucheka wale maskari wenzangu. Kaambia mbona umechanganyikiwa? Nikamwambia hapana, sioni, naona kuna moshi.
Unaona wingu.
Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye nikamtumia message mchungaji. Kama mchungaji, kuna kitu fulani nakiona. Akaambia wewe kaa tulia, utajua la kufanya. Sababu na silaha, nikajua sababu Mungu anisaidie isije silaha hii sasa ikapotea, nikaingia kwenye mambo mengine. Lakini namshukuru Mungu ni kwa sababu nimekanyaga hapa. Najua kwa sababu haya yamefanyika, yapo mengine makubwa zaidi yatakuja.
Amen.
Mungu awabariki.
Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Unajua lile wingu, unapokuja kwa Yesu, unapookoka, unakuwa karibu na madhabahu ya Mungu. Biblia inasema mpaka makuhani wakashindwa kutoa huduma kwa sababu ya lile wingu. Kwa alipoingia ndani ya wingu la Yerusalemu akalibeba. Haleluya.
Amen.
Ikaanza kuvuta hela yake mahali popote alipo. Hata mrembo wake ambaye alikuwa ameachana naye miaka iliyopita, ameachana naye kabisa.
Amen.
Lile ni jimbo ambalo halina ni jimbo ambalo liko huru saa hii. Yule mrembo usiku na akaanza ni kesho yake au usiku huo wakaanza kumtafuta. Nikamwambia milango imekwisha funguka. Kama adui ndiye alimpiga upofu mrembo wako akawa hakuoni akatokomea, saa hii macho yamefunguka, amekukumbuka, amekuona.
Amen.
Na kama ni kumwoa mwingine, warembo wamejaa Yerusalemu.
Amen. Amen.
Nisaidie kusema amen. Mungu atafungua macho yake apate kuona mahali mke wake sahihi yuko wapi.
Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sisi tuko tayari kumwombea aone wanadamu si kama miti. Maana yule aliyeombewa na Yesu mara ya kwanza akaona watu kama miti, lakini mara ya pili akaona watu kama watu na miti kama miti. Tuko hapa kuomba na wewe uone watu kama watu na uone miti kama miti. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Baraka ameanza kuona, na nakwambia mwanangu, simama mbele za Mungu, utaona maisha yako yakibadilika kabisa, na baraka za Mungu utaziona kemkem.
Amen.
Nisaidie kusema kemkem.
Kem kem.
Haleluya. Na leo nazungumzia kidogo tu ili tuingie kuomba habari ya kuwekeza kiroho. Mwambie jirani yako, wekeza kiroho.
Keza kiroho.
Unajua mwanadamu au Mungu amemweka mwanadamu akiwa na maeneo matatu ndani yake. Kuna mwili, nafsi na roho. Hebu sema mwili, nafsi na roho.
Amen. Mwili, nafsi na roho.
Na kitu ambacho Mungu ameweka kuwa cha muhimu kuliko yote ni roho yako. Yesu mwenyewe akasema utapewa nini badala ya roho yako?
Amen.
Kama utaambiwa ulimwengu huu ni wa kwako, tawala, lakini utakufa. Ina faida gani? Ina faida gani? Na Mungu ametupa kuona mwilini. Macho ya mwili yanaona mwilini, lakini huwezi kuona kiroho. Hiyo ndio hatari tulionayo. Kiroho ni kitu hakionekani, ni ulimwengu wa pili. Lakini ulimwengu wa mwili ni ulimwengu unaoonekana. Sasa kitendo ukitenda katika ulimwengu wa mwili ina affect ulimwengu wa roho. Ndio maana ukitenda dhambi madhara yake inatoka rohoni au inatoka sirini, inakuja kwa akti mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Biblia ikasema wawili watakuwa mmoja.
Amen.
Yaani wewe mko wawili, wewe na mke wako, mimi na mke wangu saa hii katika ulimwengu wa roho ni mtu mmoja. Na Mungu alipomuumba Adam, alimuumba Adam, maana ya Adam maana yake ni baba na mama au mume na mke ndani ya mwili mmoja. Baadaye akaamua wacha awagawe ili waweze kuzaa. Maana bila kuwagawa, kutoa rohoni kuingiza mwilini, hawawezi kuzaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili ni sawa kabisa na ulimwengu wa roho. Na ukiotesha vizuri au ukiwekeza vizuri katika ulimwengu wa roho, unavuna vizuri katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Sasa huaga roho au mashetani au mapepo au shetani anatenda kazi, lakini ndani yako kuna sauti inayoongea ya roho yako na nafsi yako. Sasa kitu unachotaka hii roho yako uilishe kupitia nafsi yako. Jina la Bwana libarikiwe. Kinachotokea unapoenda mbele za Mungu kuongozwa sala ya toba, ina maana unapewa nguvu ya kuweza kushindana na kile kinachoshika nafsi yako. Likija pepo haliwezi kuingia, ikija balaa yote haiwezi kufanya kitu. Kilichotokea kwa vijana kama hawa kupata ajali na kupona ni ile nguvu iliyoko ndani ya roho. Inaona pepo lililokaa njiani linakutanisha zile pikipiki kwa ajili ya kusababisha ajali. Kwa sababu ya nguvu katika ulimwengu wa roho, mkono wa Mungu unaokoa. Kama alivyosema kwenye Zaburi ya kwamba atawatuma malaika ili unapojikwaa jiwe usianguke, au usijikwae jiwe na kuanguka, au usiumie.
Manake roho yako ikiwa na nguvu ya Mungu inaweza kukuokoa kwenye ajali. Nisaidie kusema amen. Kama ajali ilipotokea wakati naenda Nairobi kuhubiri Injili, nimetoka Arusha, kwa wale wanaojua Arusha, nimefika sehemu wanaita kwa Marko, manake kupita mlima Meru kidogo kuna mteremko mkubwa kama kilomita 3.
Amen.
Tulipokuwa tunasafiri na lile basi, mimi nikazama rohoni, nikaanza kuomba Mungu. Baadaye nikaingiza miguu yangu chini ya kiti kilichoko mbele. Baada ya kuingiza miguu, tuko na mchungaji, nikaanza kunena kwa lugha. Ghafla nikamwona mtu amesimama, nikafikiri ni konda au labda ni nani, mhudumu amesimama karibu nami. Ikanigusa bega, akaniambia, Isaac, ondoa miguu yako pale ndani ya kiti cha mwenzako, maana hii basi ikianguka kile kiti kitavunja miguu yako yote miwili. Nikajikuta nimechomoa miguu na nikatoka ndani ya viti vile, nikashika kiti. Watu wote wanashangaa, huyu kitu gani? Alikuwa nisinzia, labda yuko kwenye usingizi, ni ndoto au kitu gani? Ile nasema katika jina, kabla sijamalizia, la Yesu, kwa sauti kubwa, basi lolote ni kimya, maana ilikuwa speed, ni vioo tu nasikia. Ilikuwa speed ile, sijamalizia Yesu, tairi ya mbele ikabasti. Lakini kwa sababu jina la Yesu lina nguvu ya kuzuia basi lisianguke na kumwaga damu, liliinama tu hivi kutaka kuacha njia, likarudishwa barabarani.
Amen.
Tukapona, tukapona.
Amen.
Nisaidie kusema amen.
Amen.
Kilichotenda kazi ni ile nguvu iliyokuwa katika ulimwengu wa roho. Mwambie jirani yako, roho yako, roho yako itunze roho yako, ilishe roho yako, ihudumie roho yako, peleka kwa Mungu, okoka, muamini Yesu, muabudu Mungu, toa sadaka yako, muimbie Mungu, maana siku zako zimehesabiwa.
Roho yako, roho yako. Itunze roho yako. Ilishe roho yako. Ihudumie roho yako. Peleka kwa Mungu. Okoka. Mwamini Yesu. Mwabudu Mungu. Toa sadaka yako. Muimbie Mungu. Maana siku zako zimehesabiwa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kipi kinachotokea au vipi? Mungu anasemaje juu ya vitu hivi? Fungua Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 na 18. Naenda spidi kidogo kwa sababu muda wangu unajua ulichukuliwa sana na mambo mengi, lakini bado niko ndani ya muda. Nabakiza dakika 10 tu za maombi. Fungua Wakorinto wa pili 4:16 mpaka 18. Ile nasema, kwa hiyo hatulegei. Mwambie jirani yako haulegei. Bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kumbe kuna utu wa nje unaochakaa, lakini kuna utu wa ndani ambao hauchakai.
Amen.
Nikiangaliaga picha yangu wakati ndio naanza injili kule Masaini, nilikuwa kadogo kadogo, sikuwa na kipara, ndio kitu ninanishangazaga. Lakini sasa hii nikiacha hii nywele mwenzako, yani ziko hapa. Naangalia kanasema shie, kumbe ndivyo nilikuwaga, nywele zimejaa mpaka huku aisee. Lakini sasa mzee umekuja, nywele zimehama wakati mimi hata sijui. Utu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
17. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu ya kufanywa utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. 18. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali vionekanavyo au visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Hapo ndio nataka nikusihi, roho yako, roho yako inadumu milele, aidha jehanamu au uzima wa milele. Lakini mwili wako, penda usipende, unaenda kufa. Penda usipende, unachakaa. Penda usipende, unakwisha. Adam ambaye ameumbwa na Mungu amekaa miaka 930. Lakini saa hii ukisoma Zaburi ya 90 inasema mwanadamu siku zake ni 70, miaka yake ni 70, lakini akiwa na nguvu, manake anayejitunza, anaenda hospitalini kupima mwili mara kwa mara, kufanya check up, anakula matunda, mboga za majani, anajitunza, anaangalia mwili wake mara kwa mara. Akiwa na nguvu ni 80. Nikifikisha miaka 80 sitaweza kurukaruka hapa kwenu. Saa hii nina karibu na 60 na 59, saa hii karibu na 60. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kweli nikifikisha 80, 60 kwenda 80 bado ngapi? Naenda kuisha wajemeni. Mwambie jirani yako unaenda kuisha wajemeni. Na urembo wako. Hata ukiremba kule saluni walete makeup, wasugue, wapake ile ya kugandamiza huku mpaka huku, hata uwekewe yale manini wanaweka warembo. Juzi wamemwekea mtoto wa kijana wangu hapa Namwambia angalia huku basi, wakati nakuapisha kwenye tendo la kufungisha ndoa, hawezi hata kuniangalia, anakuwa au machozi yanatoka hivi, anahangaika mtoto wa Mungu. Hata hayo yote ukifanyiwa unataka, mwisho unafika, kifo kinakuja, unaenda kusimama mbele za Mungu, nani atakusaidia? Na hapo ndio inakuja neno la Waswahili, hakuna cha msalia mtume, hakuna maombi ya mtume. Hata useme mara ngapi, useme sala leo mara ngapi, hata useme kwa jina la Yesu mara ngapi, Elia yuko wapi? Musa yuko wapi? Elisha yuko wapi? Paulo yuko wapi? Petro aliyekaa na Yesu akala na Yesu wako wapi? Kimwili kina mwisho, lakini roho zao bado zimedumu mpaka leo. Mwambie jirani yako, roho yako, roho yako unaipeleka wapi?
Amen. Roho yako, roho yako unaipeleka wapi?
Mwambie mbingu inakusubiri.
Mbingu inakusubiri.
Tumikia roho yako, wekeza kwenye roho yako.
Tumikia roho yako, wekeza kwenye roho yako.
Jina la Bwana libarikiwe. Isaka aliyemsaidia Israeli hata wakati anapambana na maadui zake. Hata Daudi aliposimama mbele ya Goliati, Mungu alimsaidia. Goliati na uzoefu wa vita na silaha za vita na misuli ya kutosha na umbile kubwa, alianguka mbele ya Daudi. Hilo tatizo lako, shida yako, mateso yako, mbele ya Mungu wa Daudi itaanguka kifudifudi na utakanyaga upande ukipeperusha bendera ya ushindi katika maisha yako. Hata kama ni mtesi, mchawi, mganga wa kienyeji aliyeshindikana, mauti, kifo na laana, simama mbele za Mungu, utaona miujiza na maajabu yanapotendeka katika maisha yako.
Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Inua mikono yako mbele za Mungu. Sign of surrender.
Niguse,
Sign of surrender. Sign of surrender.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Inua mikono yako mbele za Baba.
Niguse,
Imba pamoja nami.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mwambie Yesu niguse. Mwambie Baba niguse. Nitakuwa
Niguse,
niguse.
niguse,
Niguse.
nigusa wewe,
Ukinigusa Shida, nakamate shida, nakamate mateso, shida ziondoke, mateso yaondoke, mapepo yaondoke, dhambi ziondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe nitakuacha ukinigusa Bwana, wewe nitakuacha ukinigusa wewe, nitakuacha ukinigusa Bwana,
Roho ya Sema Baba, kwa jina la Yesu, moyo wangu, moyo wangu, roho yangu, roho yangu inayopatwa na kifo, naomba uniguse, nisamehe dhambi zangu, nimekutenda katika kujua kwangu na katika kutokujua, naomba unisamehe, nioshe nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, niwe safi mbele za uso wako, safi roho yangu, safi moyo wangu, safi nafsi yangu, na safi mwili wangu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, moyo wangu, moyo wangu, roho yangu, roho yangu inayopatwa na kifo, naomba uniguse, nisamehe dhambi zangu, nimekutenda katika kujua kwangu, katika kutokujua, naomba unisamehe, nioshe nitakase kwa damu ya mwana-kondoo, niwe safi mbele za uso wako, safi roho yangu, safi moyo wangu, safi nafsi yangu, na safi mwili wangu, kwa damu ya Yesu, nioshe nitakase, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji.
Nioshe nitakase, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Nioshe nitakase, nifanye kuwa mweupe mbele za uso wako, kama mtoto wako na kama mtumishi wako, nipate kibali mbele za uso wako, sasa na hata milele.
Nioshe nitakase, nifanye kuwa mweupe mbele za uso wako, kama mtoto wako na kama mtumishi wako, nipate kibali mbele za uso wako, sasa na hata milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu nisaidie, nitie nguvu, saa ya kufa kwangu niingie mbinguni.
Yesu nisaidie, nitie nguvu, saa ya kufa kwangu niingie mbinguni.
Na wewe adui yangu uliyenitesa miaka mingi kwa magonjwa, kwa shida, Yesu, kwa jina la Yesu, adui wa maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Na wewe adui yangu uliyenitesa miaka mingi kwa magonjwa, kwa shida, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, adui wa maisha yangu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu.
Achia, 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 mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia maisha yako, mwambie achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia moyo wangu, achia kazi yangu, achia biashara Yesu, achia mali zangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia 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 roho yangu, achia mwili wangu, achia
Mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, kwa jina la Yesu. Roho yake, moyo wake, maisha yake, mwili wake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Maisha,
Achia, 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 achia,
Kwa jina la Yesu, funguka, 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 kwa jina la Yesu. Nasema achia, kwa jina la Yesu, acha moyo wake, acha roho yako, acha maisha yako, kwa jina la Yesu. Nasema achia kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, kwa jina la Yesu, adui wa msalaba, adui wa maisha yako, adui wa roho yako, adui wa moyo wako, kwa jina la Yesu, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia kwa jina la Yesu. Nawasha moto kutoka utosi hata uwayo wa mguu, maadui wa maisha haya, maadui wa roho yake, maadui wa mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka, acha roho yake, acha moyo wake, acha mwili wake, kwa jina la Yesu. Natuma miale moto kutoka utosini hata uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Mahali aliposhika kwenye maisha yako, mahali aliposhika kwenye roho yako, mahali aliposhika kwenye mwili wako, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia roho yake, achia mwili wake, achia moyo wake kwa jina la Yesu.
Acha maisha yake kwa jina la Yesu, acha maisha yake, acha nyota yake, acha hatima yake kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto popote alipojificha adui wa msalaba, adui wa maisha haya, kwa jina la Yesu. Fire! Kwa jina la Yesu, popote walipokaa kwenye mwili huu, kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yake, kwa jina la Yesu nasema achia. Nawasha moto juu ya kichwa chake, toka utosi, toka utosi, mpaka uwayo wa mguu, kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto kuwateketeza popote walipo. Kama wanakuja kazini, wanakuja kwa siri, kwa jina la Yesu. Wote wapigwe, wote wateketezwe, wote waangamizwe kwa jina la Yesu. Fungua kiungu, mamlaka ya kiungu, baraka za kiungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia roho yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema achia, sema achia, sema achia elimu yangu, achia elimu yangu, achia pesa zangu kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, achia pesa zangu. Maana naona kuna mkono unaomwendea mmoja wetu hapa, ili kwamba kuziba pochi yake pesa ziingie zisiingie, kwamba wakati unataka kuweka kwenye pochi unajikuta umedondosha tu bila kujua, na saa hiyo pochi yako ikifika nyumbani hakuna hela, na ujui imeanguka wapi, na ujui umepotezaje, na ulikuwa umeuza vizuri dukani. Sema achia pesa zangu kwa jina la Yesu. Chuma ulete na kupiga mkono wa chuma ulete, piga kwa jina la Yesu. Sema mkono wa chuma ulete na kupiga kwa jina la Yesu. Acha pochi yangu, acha pochi yangu, acha pesa zangu, acha mshahara wangu kwa jina la Yesu. Mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Kama ni shamba, kama ni biashara, kama ni kazi, kama ni miradi, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu, mwambie achie kwa jina la Yesu. Acha maisha yangu, acha roho yangu, acha mipango yangu, acha malengo yangu, acha nyota yangu. Endelea kusema, endelea kusema, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie, usinyamaze, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie kwa jina la Yesu Kristo. Achia wana wa Mungu, achia maisha yao, achia mioyo yao, acha maisha yao, acha mipango yao, acha mali zao kwa jina la Yesu. Acha, mwambie achie pochi, mwambie achie pesa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakuja usiku, nakuja mchana kushikilia pochi kwa jina la Yesu. Nakuja kazini kushikilia pochi kwa jina la Yesu. Apigwe, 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 apigwe. Fire, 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 fire. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto juu ya kichwa chake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui wa maisha haya, maadui wa roho yake, maadui wa mwili wake, maadui wa maisha yake, nawapiga, nawapiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawalipua, nawalipua, nawalipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote mlipo, kwenye nyama, kwenye mwili, kwa jina la Yesu, mkiwa tumboni, fire kwa jina la Yesu. Nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, nasema achia, fire, nasema achia, popote uliposhika, popote uliposhika, fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, fire in the name of Jesus, fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Adui wa maisha haya, popote ulipo, kwenye nyama, kwenye mwili, kwa jina la Yesu, funguka, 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 fire kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mahali uliposhika kwenye ndoa, kwa jina la Yesu, kwenye tumbo la uzazi, na kupiga na kulipua kwa jina la Yesu, na kulipua kwa jina la Yesu, na kulipua adui ya maisha haya, adui ya roho yake, adui ya mwili wake, adui ya maisha yake, popote ulipo, ndio nawakamata, nawakamata, nawakamata kwenye kaburi la bibi yake, kwenye kaburi la bibi yake. Mnatoka kijijini mnakuja kumfuata mjini, lakini leo ninawakamata, leo ninamkamata, leo ninamkamata kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka! Wewe ni nani ndani ya mwili huu? Wewe ni nani ndani ya mwili huu? Tamka kwa jina la Yesu. Wewe uliyejificha, nimekutambua, nimekutambua. Tamka, tamka, funguka popote kwenye mwili huu. Nawasha moto, nawasha moto kutoka utosini mpaka wayo wa mguu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Ya Yesu, popote ulipo. Fire! The name of Jesus. Fire! The name of Jesus. Kwa jina la Yesu, tamka. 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 Naita moto. Naita moto kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Kwa jina la Yesu. Kuwalipua. Kuwalipua. Lipuka. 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 Juu ya maisha haya. Lipuka. Tamka. Unakuja kufanya nini? Tamka. Tamka. Unakuja kufanya nini kwenye maisha haya? Tamka kwa jina la Yesu. Tamka kwa jina la Yesu. Fire! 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 Na kulipua. Na kulipua. Na kulipua. Fire! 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 In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Funika macho na mikono juu. Kwa jina la Yesu. Ndani ya mwili huu.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Maumivu, Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yaondoke kwa jina la Yesu. Yaondoke kwa jina la Yesu. Yaondoke kwa jina la Yesu. Yapigwe Yesu.
kwa jina la Yesu. Kuanzia Kwa Nawasha
Yapigwe kwa jina la Yesu. damu ya Yesu Kristo. moto kwa jina la Yesu. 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 Fire waka.
Kwa jina la Yesu.
Fire Yesu. Moto kwa jina la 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 Yesu. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto.
Moto! Moto! Watu wote tuseme moto.
Moto!
Sema fire.
Fire!
Sema wewe adui.
Wewe adui.
Kwenye maisha yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye hatima yangu, kwenye nyota yangu, Teketea.
kwenye maisha yangu, kwenye roho yangu, kwenye mwili wangu, kwenye hatima yangu, kwenye nyota yangu. Teketea.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mtesi wangu, uliyetumwa, kunitesa, leo, nakupiga, Kwa jina la Yesu.
Mtesi wangu, uliyetumwa, kunitesa, leo, nakupiga. Kwa jina la Yesu.
Nawasha moto, Kutoka utosini, mpaka wewe mguu, maadui waondoke, shetani waondoke, waondoke, mizimu iondoke, Fire!
Nawasha moto. Kutoka utosini, mpaka wewe mguu, maadui waondoke, shetani waondoke, pepo yaondoke, mizimu iondoke. Fire! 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 Fire!
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa miale, moto wa miale, moto wa miale, moto wa miale. Kwa jina la Yesu. Wawe moto, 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 wawe moto. Kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka ndani, toka ndani, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, unawasha moto, moto wa miale, moto wa miale, kwa jina la Yesu, kuanzia utosini hadi hayo miguu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, nasafirisha moto Yesu Kristo, nasafirisha moto kwa jina la Yesu aliye hai, kupitia haya macho, kwa damu ya Yesu Kristo ambayo mlifanya agano nayo, kupitia haya macho nasafirisha moto wa miale, nasafirisha moto wa miale kupitia macho haya kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia mishale ya moto kwenye macho haya, naachilia mishale ya moto, naachilia mishale ya moto kwa jina la Yesu aliye hai. Iwake moto mara saba, iwake moto mara saba, nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya kwa jina la Bwana wa majeshi, nakwendea kwa jina la Bwana wa majeshi, nakwendea kwa jina la Bwana wa majeshi, navunja agano la siri, navunja agano la siri, navunja agano la siri, navunja agano la siri, navunja agano la siri kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Mwana Kondoo, mapambano ya siri, kwa damu ya Yesu Kristo, eneo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, na muunganiko wa mizimu kwa jina la Yesu aliye hai, kuanzia leo ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwe mzima kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nimefanikiwa, nimebarikiwa, Heshima yangu ni heshima yangu, afya yangu ni afya yangu, baraka zangu ni baraka zangu, mafanikio yangu ni mafanikio yangu.
Kuanzia leo nimefanikiwa, nimebarikiwa. Heshima yangu ni heshima yangu, afya yangu ni afya yangu, baraka zangu ni baraka zangu, mafanikio yangu ni mafanikio.